Baada ya kuenea kwa stori nyingi kuhusiana na wachezaji watano wa Simba Sports kudaiwa kwamba wamesimamishwa kwa tuhuma za kuhujumu timu au kutokueleweka katika mchezo wa watani wa jadi uliochezwa weekend kati ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kupoteza kufungwa magoli 5-1. Hichi ni kipigo kikubwa zaidi katika mchezo wa watani wa jadi na sio ambacho kimezoeleka kutokea katika dabi za Kariakoo. Ni nadra sana kutokea katika matokeo hayo. Hivyo yakitokea mara nyingi huwachanganya na kutafuta mchawi nani na kulaumiana. So miongoni mwa wachezaji waliotajwa au watu waliotajwa kuhusika au kulaumiwa sana ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mahusiano, akatajwa Shomari Kapombe, akatajwa Enoch Inonga, wametajwa majina mengi mengi. Of course wameonekana mazoezini, lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wakiwa ni saa chache kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo wa ligi kuu ambao unachezwa saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Clatous Chota Chama ameandika ujumbe huu kuashiria kwamba waungane na kuacha kulaumiana kwa sasa kwa sababu haitawasaidia chochote. Chama ameandika maneno haya: In this circumstance, there is no need to point fingers and shift responsibilities. It won't help us in any way. This is the right time to hold hands together, put our heads and heads up together. Let's go again today with one spirit and walk toward leading ourselves. Kwa tafsiri ya Kiswahili kwa haraka haraka, alichokimaanisha Clatous Chota Chama ni kwamba katika mazingira kama haya hakuna haja kwa sasa kuonyesheana vidole na kulaumiana, haitasaidia kwa namna yoyote ile. Huu ni muda sahihi kushikana mikono na kuunganisha mioyo yetu na kusonga mbele. Tushikamane leo katika mchezo wa leo. Huo ndio ujumbe ambao Clatous Chota Chama ameuandika na kuzingatia kwamba sasa hivi kuna pressure kubwa ya mashabiki ambao wanashinikiza viongozi wao kwa maana ya mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Muene Try Again pamoja na mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Murtaza Mangungu kwamba wajiuzuru kwa sababu timu imepoteza mchezo kwa kipigo cha aibu. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Monondo.